Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mchezo wa kombe la Azam Sports Federation Cup hatua ya nusu fainali ambao unasubiriwa na watu wengi siku ya Jumapili, ambapo siku hii itakuwa ni siku ya tarehe 7 mwezi Mei 2023, ambapo mchezo huu utakwenda kuchezwa katika uwanja wa Nangwanda sijaona uliopo mkoani Mtwara, ambapo mchezo huu utachezwa majira ya saa 9:30 kwa sababu ni nusu fainali, kwa hiyo lazima bingwa apatikane. Iwapo timu hizi zitaweza kutoa sare, basi mikwaju ya penati ndiyo itakayoamua hatma ya mchezo huu ambao unakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Azam Football Club, ambapo Simba kwa sasa malengo yao yote wameweza kuyaelekeza katika mchezo huu kuhakikisha kwamba wanakwenda kulitwaa kombe hili ili kuweza kuwapa furaha mashabiki wa Simba. Angalau msimu ulikuwa mbaya, lakini Simba waambulia hata kikombe kimoja, ambapo kikombe hiki ni cha Azam Sports Federation Cup ama FA ama kombe la shirikisho nchini Tanzania. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kumfunga Azamu katika mchezo huu, embu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comments ka comments kwa upande wako kuelekea katika mchezo huu, klabu ya soka ya Simba itaibuka na ushindi wa goli ngapi? Alafu nenda ka comment hapo, wewe ni mshabiki unayeshabikia Simba ukiwa maeneo gani? Fanya hivyo, ukifanya hivyo na Mwenyezi Mungu atakwenda kulisikia dua lako na ataweza kuifanya Simba kuwa bora na kuweza kupata ushindi katika mchezo huu dhidi ya wanalambalamba ama walamba ice cream Azam Football Club. Wanamsimbazi kuelekea katika mchezo huu, tunaona rekodi zao baina yao wao na Azam Football Club kunako kombe hili la shirikisho. Wa mara ya mwisho kukutana ilikuwa ni msimu wa mwaka 2020 2021 ambapo walikutana katika hatua ya nusu fainali kama hivi, na Simba alishinda bao 1-0, mchezo ambao uliweza kuwa mchezo bora kabisa wa nusu fainali, ambapo bao la Simba lilifungwa na Miquissone dakika za mwisho akipokea pasi safi iliyosetiwa na Bernard Morrison. Kwa hiyo sasa Simba anakwenda kukutana na Azam, Azam akitaka kulipa kisasi kwa kutolewa hatua ya nusu fainali msimu wa mwaka 2020 na 2021. Lakini rekodi za Simba na Azam kwa sasa katika ligi kuu ya NBC, timu hizi zimekutana mara mbili home and away msimu huu, lakini Azam wameonekana kuwa mbabe kwa sababu mzunguko wa kwanza katika dimba la Mkapa Simba alifungwa bao 1-0, na mzunguko wa pili timu hizi zimeweza kutoa sare ya goli 1-1. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine wanapokutana Simba na Azam kinaumana kweli kweli. Kwa hiyo ni mchezo ambao unakwenda kukutanisha vilabu ambao vinakutanisha timu zenye hisia na mashabiki wao wanashangilia kweli kweli. Sasa kuelekea katika mchezo huu kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Robertinho Oliveira ameweza kuthibitisha orodha ya wachezaji ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu, na hili ni pigo kubwa sana kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa sababu ni nyota muhimu ambao wanakwenda kukosekana katika mechi hii. Mchezaji wa kwanza wa Simba ambaye atakwenda kukosekana ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Aishi Salum Manula, ambapo tunafahamu golikipa huyu kwa sasa anauguza majeraha ya nyonga ambaye aliweza kuyapata. Kwa hiyo mchezaji huyu atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa nusu fainali. Kwa hiyo kwa sasa kilichopo ni kati ya golikipa Ali Salim pamoja na Beno Kakolanya, mmoja wao atakwenda kusimama katika milingoti mitatu. Kabla ya kuendelea mbali, hebu nenda ka comment kama ungekuwa kocha ungeanza na Ali Salim ama Beno Kakolanya katika nusu fainali hii. Hebu nenda ka comment hapo, wewe ungekuwa kocha ungempanga nani kati ya Ali Salim na Beno Kakolanya. Lakini mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana katika mchezo huu ni Mohamed Ouattara Momo, beki wa katikati raia wa Ivory Coast, ambaye naye pia anauguza majeraha yake. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine atakwenda kukosekana. Na mchezaji wa tatu na wa mwisho ambaye atakwenda kukosekana ni Moses Phiri, jenerali ambaye aliumia bega lake wakati Simba ikijiandaa na michezo hii huku katika nyanda za kusini, ambapo tumemshuhudia Moses Phiri alikosekana katika mchezo uliopita. Kwa hiyo huenda na mchezo huu nao pia akakosekana kwa sababu ya kuumia bega lake akiwa mazoezini. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao Simba watawakosa dhidi ya Azam Football Club. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.